Na Msimbe we mnamjua, na huyo Zulfa we unamjua, na mjomba we unamjua, na huyo Ansi we unamjua. Mama.
Vipi mtumbadi mwanangu?
Oa. Oa mwanangu.
Vipi mwanangu mjukuu?
Oa, hapo penye shega bwana chizi.
Kama kawaida eh?
Polio uchizi. Sema nini?
Eh.
Mazingira haya hapa. Sasa mimi cha kwangu mapema nishajikatia hapo.
Kabisa.
Mimi sitaki tatanta. Sema yule mtu mnene yule pale. Utajua mwenyewe unamalizana naye vipi.
Sasa nitajua nimalizane naye vipi na kati kashindwa kukaza tu.
Au sio?
Baridi mwanangu hapo kwenyewe.
Bwana kibonge na magari. Alafu sema nini? Sema da, sio hii michezo kwanza, hii michezo hii.
Eh.
Oa wewe mna michezo mibaya.
Kabisa mwanangu. Unajua harakati za kufosi.
Au sio? Alafu huyu mshamba nani yule aliingia kati mchezo?
Yule shemeji ndo kaingia leo naye, unajua afu mnene naye mwanangu. Pale kwenyewe uhakika mbona.
Kwa kibosi.
Kibosi mzee baba.
Au sio? Oa sema nini?
Baridi mwenyewe.
Oa nije kwanza nikuzimie bwana chizi.
Baridi mwanangu.
Oa baridi hapo wenyewe.
Au sio? Baridi mimi naingia mtaani.
Ah, oa sema nini? Vikubwa zinashindana ndo kama hivyo.
Baridi mwanangu.
Oa poa hapo penyewe.
Poa da. Hapa nishapata hela.
Mama, mtaa kwa mtaa naanza pilika, ukija kwetu na kukaribisha, ukiwa mshamba ona utajuta. Mtaa kwa mtaa naanza pilika, ukija kwetu na kukaribisha, ukiwa mshamba walai utajuta. Mama, mama, kwetu vurugu, kwetu fujo, mjomba wakuja kaporwa bei, dada mcharuko, kaka mwizi, mama naye anauza samaki. Kosa dogo we anatetewa, ukiingilia we utajutia. Familia moja akili tofauti, likizuka jambo mikiki mikiki. Na Msimbe we mnamjua, na huyo Zulfa we unamjua, na huyo Ansi we unamjua, Na mjomba we unamjua. Mama, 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 mama. Mtaa kwa mtaa naanza pilika, ukija kwetu na kukaribisha.
Nilikuacha kule unapanda bodaboda au ushafika?
Ah, unazingua. Wewe maelekezo yako zilo. Nikachukua maelekezo ya bodaboda na maelekezo yako. Nikasema ngoja nitembee hapa na uliasila. Wamenipola.
Wanakupiga vipi? Ndio maana nikwambia chukua bodaboda, mtaa huu sio mzuri. Sio kuzuri huku.
Ah, unajua sisi watu wa vijijini sisi tunaamua kufanya mazoezi. Nikasema hapa ya nini nichukue bodaboda. Akati ameniambia tu hapo karibu hapo.
Sasa sikia, wewe unaonekana wewe mgaigai sana. Sasa umesikia? Bodaboda sio mbali, hapo tu mtaa hapo. Twende mimi nikakuchukulia bodaboda.
Ah, maelekezo yako zilo. Ila yule alichukua begi langu yeye atarudisha.
Huku anaiba.
Ajui ndo kijiji gani mimi.
Huku anaiba sana bwana. Ni mitaa huku kati yani ni wezi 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 kupindukia.
Wewe subiri tu mimi nitamuonesha.
Kwetu vurugu, kwetu fujo, mjomba wakuja kaporwa begi, dada mchaluko, kaka mwizi, mama naye anauza samaki. Kosa dogo we anatetewa, ukiingilia we utajutia.
Kwa hiyo shilingi ngapi unadai?
2000 mjomba, nauli 2000.
Wewe 2000 umenitoa pale tu nyuma ya nyumba umenileta hapa shilingi 2000.
Tumekubaliana, umetaka ufika kina Msimbo, umefika, nipe 2000 yangu niondoke, sitaki makelele.
Yaani umenitoa pale tumezunguka nyuma ya nyumba hapo mpaka hapa 2000.
Tumekubaliana 2000, nipe 2000 yangu niondoke, nauli 2000, usijipangie bei.
Bro, acha zako.
Nipe 2000 yangu niondoke mjomba.
Tumetoka pale, nimetema mate hata hajakauka tumefika hapo unaniambia shilingi 2000.
Shida yako sikufika, umefika, nipe 2000 yangu niondoke.
Kwani kuna nini hapa?
Bwana wewe nimemtoka sema anakuja kwa kina Msimbe, nimemleta hapa anajipangia bei, ataka nipe buku, nauli yangu 2000.
Bro angalia, huyu kanitoa tu pale mtaa hapo. Kanileta hapa anataka shilingi 2000.
Kikubwa makubaliano mjomba, tumekubaliana 2000, utakaje unipe buku?
Mimi mwenyewe mjanja. So buku hela yenyewe ngumu.
Sasa mdogo wangu sikia. Kwa kuwa umemleta hapa kwa kina Msimbe. Chukua hii shilingi 1000.
Ila mimi tulikubaliana naye 2000, buku kivipi sasa tupo wenyewe? Ndio nipe 2000.
Wewe chukua hela mtoto wa kiume akadai hela.
Utanidai, utanidai, usijali. Utakuja kuchukua.
Poa.
Unajua hela nataka ukatae. Mtoto kiume akatai hela wewe.
Haya twende.
Wapi?
Si ndio hapo umefika kwa kina Msimbe?
Haya. Leo tunashobokea shobokea ovyo vitu vilivyokuhusu.
Na mjomba we unamjua. Mama,
Mama. Mama. We mama.
Mwanangu.
Njoo bwana, kuna mgeni huko.
Sharudi.
Nimerudi.
Dada huyo.
Kaangu jamani, kaka, jamani kakaangu jamani, karibu.
Wow. Asante.
Karibu sana.
Umechangamka sasa, umependeza.
Umeanza maneno yako na hujaachaga tu mambo ya kijijini huko.
Ah,
Huko si mjini. Niambie ndugu yangu.
safi za siku.
Za nyumbani.
Za nyumbani kule Mungu anasaidia salama.
Familia.
Familia nzima kabisa.
Wazazi.
Wazazi wazima, naona umechangamka changamka.
Sasa mjini wewe. Umeanza mambo yako. Umeanza kaka, umeanza. Hujaacha mambo yako tu huko.
Sasa wewe ushanifikisha, nenda unapoendaga.
Kaka. Jamani, huyu mpo wako.
mama, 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 mama. Mtaa kwa mtaa naanza pilika, ukija kwetu na kukaribisha, ukiwa mshamba ona utajuta. Mtaa kwa mtaa naanza pilika, ukija kwetu na kukaribisha, ukiwa mshamba wala utajuta. Mama, mama, kwetu vurugu, kwetu fujo, mjomba wakuja kaporwa bei, dada mcharuko, kaka mwizi, mama naye anauza samaki. Kosa dogo we anatetewa, ukiingilia we utajutia. Familia moja akili tofauti, likizuka jambo mikiki mikiki. Na Msimbe we mnamjua, na huyo Zulfa we unamjua, na huyo Ansi we unamjua, na mjomba we unamjua.